Ni dakika 120. Hii ni sehemu ya kwanza ya Jambo Tanzania. Kama nilivyokujuza awali kwamba pamoja na mambo mengine katika durusu zangu na upekuzi katika habari za kimagazeti na mitandao, kubwa zaidi ni ile hukumu iliyotolewa na mahakama TANESCO kurejeshewa bilioni 216 kutoka kampuni ya kuzalisha umeme IPTL. Si hivyo tu, mikutano ya ndani kisiasa ruksa, lakini katika anga za kimataifa ni kura za maoni kumbeba Bi Hillary Clinton katika uchaguzi wa Marekani kule. Si hivi tu, lakini pia katika magazeti habari ambazo zimejaa tele ni ratiba ya ligi mbalimbali duniani. Hapa kwetu ligi kuu kuendelea kesho, lakini homa dhidi ya pambano la watani wa jadi ikiendelea kuchukua nafasi yake. Kama nilivyokujuza ni meza ya mahojiano sasa, baada ya taarifa habari iliyoletwa kwako na Ana Mwasioke. Sasa nao wageni wangu hapa, ninaye mkurugenzi wa huduma zinazotolewa na mradi wa DART, mabasi yaendayo kasi, mradi ambao umechukua nafasi yake kurekebisha huduma katika jiji la Dar es Salaam, ikichukua changamoto zilizokuwa zikitolewa na daladala kwa upande mmoja katikati ya jiji na ile barabara kuu zile za Morogoro na Moroko kuja jijini Dar es Salaam ukitokea pembezoni. Basi ni mambo muhimu kabisa. Ninaye mkurugenzi hapa, yeye ni John Shauri pamoja na afisa uhusiano, si mwingine huyo ni William Gatambi. Karibuni sana hapa studio. Tuone huu mfumo na historia fupi ya mradi huu ambao uko Dar es Salaam, pengine katika siku za usoni utaenda katika majiji mengine na miji ambayo inahitaji huduma za namna hiyo. Historia yake fupi, mkurugenzi.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka, nasema haraka sio kasi, uliasisiwa chini ya jiji la Dar es Salaam mwaka 2002, na hiyo ilitokana na kuwepo kwa msongamano wa magari katika barabara za mji na kutokana pia na uchakavu wa mabasi ambayo yalikuwepo, ikaonekana kwamba basi ni muhimu kuwepo na mabasi mapya, kwa maana ya kwamba aina ya usafiri wa umma yenye kutumia mabasi ya kisasa makubwa na yenye uwezo mkubwa. Mradi huo umesanifiwa kufanyika katika awamu sita katika jiji la Dar es Salaam. Awamu ya kwanza ni katika barabara ya Morogoro ambayo umeitaja kutoka Kimara hadi Kivukoni, na kuna tawi kutoka Magomeni hadi Moroko and then kutoka Hafaya kwenda kule Gereza. Awamu ya kwanza. Lakini awamu ya pili imesanifiwa kufanyika katika barabara ya Kilwa na awamu ya tatu barabara ya Nyerere, awamu ya nne barabara ya Bagamoyo, and then awamu ya tano ni barabara ya Mandela na awamu ya sita ni barabara ya Mwai Kibaki. Hizo ndio awamu sita ambazo zimepangwa kufanyika katika jiji la Dar es Salaam.
Kabla hatujaangalia gharama na pengine tuko katika awamu ya ngapi, katika hatua ipi, nimkukumbushe tu wewe mkazi wa Dar es Salaam ambao pengine katika jiografia na masuala ya mitandao ya barabara, hizi barabara ambazo zinatajwa na mkurugenzi hapa ni barabara ambazo kuu kabisa za kufikisha katikati ya jiji au kukutoa katikati ya jiji, ukiachana na sehemu moja ambayo ni ya kivuko kwenda upande wa pili Kigamboni, au kupitia katika lile daraja jipya la Mwalimu Nyerere lililozinduliwa na rais wa awamu hii ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Barabara ambazo anazitaja ni zile za kukutoa katikati ya jiji la Dar es Salaam kwenda wilayani Kisarawe kupitia Nyerere Road, na nyingine ni ya Kilwa Road ambayo itakutoa katikati ya jiji la Dar es Salaam kwenda mikoa ya kusini kwa maana ya Mkuranga kuelekea Pwani na Lindi na Mtwara. Lakini tuna barabara ya Morogoro ambayo itakutoa katikati ya jiji kuelekea mkoa wa Pwani pia Kibaha, wilaya ya Kibaha na kwenda Morogoro na kwingineko, pengine utakunja kwenda mkoa wa Tanga. Lakini na barabara ya Bagamoyo ambayo itakutoa kwa kukuunganisha na barabara ya Ali Hassan Mwinyi kwenda huko Bagamoyo na kwingine ambako utakuwa umetarajia hata kupita ile njia ya zamani pembezoni mwa bahari hadi kufika mkoa wa Tanga huko. Sasa tuko katika awamu ya ngapi ya utekelezaji wa mradi huo na gharama zake zikoje?
Kwa Kwa sasa tuko kwenye awamu ya kwanza ambayo kama nilivyotaja ni barabara ya Morogoro na matawi yake haya mawili kwenda Moroko na kwenda kule gerezani. Hiyo ndio awamu ya kwanza.
Na mpaka sasa tunavyozungumza, gharama za utekelezaji wa mradi huo tangu miundombinu hadi tunaingia kwenye vipando hivi vya tunaita mwendo wa haraka, tukizoea mwendo kasi, gharama zikoje?
Kwa upande kuna gharama aina mbili pale. Kuna gharama kwanza kwenye miundombinu na ya pili gharama upande wa mabasi yenyewe na pamoja na vile system ya kukusanyia nauli. Kwa upande wa miundombinu kazi zimekamilika hivi karibuni na bado zile zinaitwa hesabu za mwisho hazijafanyika, lakini
Hadi tulipofikia tu hapo kwa miundombinu,
hadi tulipofikia kwa karibu ni kwamba tumetumia karibu bilioni 385 katika miundombinu pekee.
Pale ninapoketi mimi na jinasibu sasa kwa serikali ya awamu hii imefanya jambo kuturahisishia usafiri, basi nimekalia bilioni 300
85. Hiyo ni kwenye miundombinu pekee.
Na katika mfumo wa ukusanyaji wa mapato?
Katika mfumo wa ukusanyaji mapato hiyo imefanyika na upande wa sekta binafsi. Niseme tu kwamba mradi huu unatekelezwa kwa
Ushirikiano
ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Sasa sekta binafsi yenyewe imegharimia upande wa mabasi yenyewe na hiyo miundombinu ya kukusanyia nauli. Hiyo kiasi kamili tunaweza tukipata kule, lakini ni kiasi kikubwa kwa sababu mabasi yale ni mabasi ambayo ni gari ni makubwa, na hiyo miundombinu ya kukusanya nauli ni ya kisasa kabisa kupata kutumika hapa nchini. Tunazungumzia na makisio ni kwamba hadi kukamilika, kama itakamilika system nzima itakuwa kwenye bilioni 100.
Hii ni upande
Tunajumuisha mabasi pamoja na wa kukusanyia nauli
mfumo na umiliki sasa wa huu mradi wenyewe kwa maana ya biashara, mgawanyo wake ukoje? Kwa maana ya pengine unaendeshwa kwa njia ya hisa, unaendeshwa kwa namna gani? Nafasi ya umma kimaslahi ikoje na sekta binafsi?
Mfumo wenyewe, barabara zenyewe kwa mfano tuseme, kwa maana ya miundombinu yote ni ya serikali. Mabasi yale kama unavyojua ni kwamba pamoja na hiyo miundombinu ya kukusanya nauli ni kwamba kuna private sector iliyohusishwa pale ni UDA, au tuseme kwamba ni wale wasafirishaji waliokuwa kwenye hiyo mfumo, hiyo barabara kabla ya ujenzi. Kwa hiyo walikuwepo UDA na walikuwepo pia hawa daladala. Kwa hiyo hao walikuja wakakaa pamoja wakaunda kampuni inayoitwa UDA RT. Kwa hiyo tunategemea kwamba itakapokuwa sasa hivi yuko kwenye mchakato wa kuikamilisha kuundwaji wake, kwa maana ya kuunda zile share, lakini mwelekezo ni kwamba asilimia angalau 30 ziwe ni za daladala na asilimia zilizobakia 70 ziwe ni za UDA. Lakini ndani ya UDA kuna serikali yenyewe ambaye ina asilimia 41, no 49, na Simon Group ambao wana asilimia 51. Huo ndio utaratibu ambao upo kwa maana ya mfumo wa kihisa.
Sasa tuangalie maendeleo sasa, maendeleo ya mradi wenyewe, mfumo wake wa utoaji wa huduma ukoje kwa sasa? Tuanze kwako.
Sasa hivi maendeleo ni makubwa kwa sababu huduma ya mabasi yaendayo haraka imewawezesha watu ambao walikuwa wanatumia muda mrefu kusafiri kuelekea makazini au kwenye biashara zao ulikuwa ni mrefu, sasa hivi umefupishwa kutoka kwa mathalani kutoka Kimara mpaka Posta mjini, sasa hivi unatumia walau dakika labda 45 na sehemu nyingine, kwa maana kwamba haya mabasi hasa yanawezesha hivyo kwa sababu yanatumia barabara pekee, tofauti na ilivyo katika mfumo wa zamani wa daladala ambao una daladala zinachanganywa na magari mengine yanatumia yaani barabara moja ambapo kunakuwa na msongamano na hivyo kushindwa kufika kwenye vituo au mwisho wa safari kwa muda mwafaka. Sasa hivi ni maendeleo makubwa kwamba pia watu hata wale vilema wanaweza kusafiri bila shida. Wanafunzi ambao walikuwa wanapata shida sana kwa usafiri kwa mfumo wa zamani wa daladala, sasa hivi wanasafiri kana kwamba wako kwenye ndege, ingawa kuna changamoto kadhaa ambazo zinajitokeza, lakini maendeleo ni makubwa.
Na.